TRC, Shirika la Reli Tanzania, tumejizatiti wewe kukuhudumia, kusafirisha mizigo, kusafirisha abiria na huduma za bandari kavu, TRC inakupatia. Wote wote, Pinga uhujumu miundombinu ya reli, wote pamoja. Ungana na TRC.
Kwa muda sasa tumekuwa tukizungumza kuhusu mwendokasi wa kilomita 160 kwa saa. Lakini kuulize tu mtazamaji, unafahamu mwendokasi wa kiasi hicho unafananaje? Hiki ndicho ambacho unaweza kukiona katika uhalisia. Tazama. Karibu sana mtazamaji wa kipindi cha Reli na Matukio leo hii, ambapo tutaangazia pamoja na majaribio ya kichwa hiki cha treni za kisasa kinachotumia umeme, tutaangazia pia mengine. Karibu sana. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Najua unafahamu ya kwamba kipande cha kwanza cha ujenzi wa reli ya kisasa cha Dar es Salaam mpaka Morogoro mpaka sasa kimefikia zaidi ya asilimia 98, na kichwa cha kwanza kabisa cha treni cha umeme kimekwisha ingia nchini, hatua ambayo inatoa nafasi sasa ya majaribio ya uendeshaji kuendelea. Sasa nataka kufahamishe kile ambacho kinafanyika mpaka sasa na mpangilio mzima. Karibu sana.
Tumeanza jaribio la kukiendesha hichi kichwa cha treni cha kwanza kabisa katika reli yetu hii ya kisasa ya SGR, na zoezi hili limeanza tangu tarehe 27 mwezi huu wa 11, na zoezi hili tunategemea litafanyika kwa muda kama wa miezi kama miwili, na katika zoezi hili tutakuwa tuna testi mifumo mbalimbali ya hichi kichwa cha treni. Kwa kuanzia tarehe 27 kwa muda wa wiki moja tuna testi au tunafanya majaribio katika mfumo wa kukitembeza hichi kichwa cha treni, kwa maana kwamba ya spidi itakayokuwa inatembea nayo ambayo imedesainiwa ya kilomita 160 kwa saa, na vile vile mifumo yake ya breki. Baada ya kumaliza testi ya kukitembeza kichwa cha treni pamoja na mifumo ya breki, tutafata mifumo ya jinsi ambavyo kitaweza kuingiliana na vichwa vingine vya treni na kuweza kusupply ule mfumo wa uendeshaji katika kichwa kingine cha treni. Kwa leo hii kama tulivyoona hapa, tumetesti kukiendesha kichwa cha treni katika spidi ya maximum kilomita 150 kwa saa. Tunaenda tukiongeza taratibu mpaka tutakapofikia ile spidi ya mwisho kabisa ambayo imedesainiwa ya kilomita 160 kwa saa, na kuangalia mifumo mizima ya breki za upepo pamoja na breki za umeme.
Kikiwa kina uwezo mara mbili zaidi ya vichwa vyenye uwezo mkubwa zaidi kati ya vile ambavyo vinatumika mpaka sasa katika reli ya zamani ya MGR. Kichwa hiki cha kisasa kinachotumia umeme kinamaanisha kuwa ni kifaa sahihi kwa reli iliyosanifiwa kwa ajili ya mzigo mzito kama hii.
Tofauti na vichwa vya treni vya diesel ambavyo tumevizoea kwamba ni issue ya tunaita ni acceleration. Muda wa kuaccelerate mpaka kufikia maximum speed au speed ya juu kabisa inatumia muda mfupi sana. Yaani unapokuwa unakiendesha hichi kichwa ndani ya umbali hata wa mita kama hata 100, unaweza ukafikia ile speed ya mwisho kabisa ya kilomita 160 kwa saa. Sifa hii itakachoongeza katika uendeshaji kwamba tutatumia muda mfupi sana kukava umbali ambao tutakapokuwa tunasafirisha abiria pamoja na mizigo, na vile vile inaongeza ule comfortability ndani ya treni zetu kwamba hakutokuwa na mitikisiko mikubwa katika hiyo treni zetu za abiria, na vile vile kutokana na njia reli hii ilivyotengenezwa kwa kiwango cha SGR ina utulivu mkubwa sana kiasi kwamba ukiwa ndani ya treni hata kama inatembea kwa spidi kubwa unaona kama vile hautembei kutokana na ile comfortability ya reli ya SGR. Kwenye eneo la usalama, tunapokuwa na vichwa hivi vya treni mara nyingi huwa usalama wa kichwa chenyewe au na mzigo unaovuta huwa hatumtegemei dereva peke yake kuwa macho. Kuna mifumo ya usalama ambayo imetengenezwa ambayo imedesainiwa katika kichwa cha treni na vichwa vingine ambavyo tunavyo katika hii reli yetu ya MGR ya zamani, ambayo mifumo hii inamfanya dereva aendelee kuwa macho muda wote wakati wa safari nzima atakayokuwa anaifanya. Endapo itatokea dereva aidha atakuwa amelala au amepatwa kama aidha ni mshtuko, stroke tunasema kama ni mshtuko wa moyo, na akawa amepoteza fahamu, basi treni hii ina mfumo wa kuweza kusensi hicho kitu na kuweza kufunga breki na kusimama kwa ajili ya usalama.
Kwa hicho ndio kitu pekee ambacho kinaongeza usalama katika uendeshaji mzima wa treni, kwamba hatutegemei umakini wa dereva peke yake. Treni yenyewe ina usalama tosha ambayo imekuwa design nao.
Majaribio haya yakiendelea, Reli na Matukio ilipata nafasi ya kuketi ndani ya eneo la kuendeshea na kuzungumza na dereva.
Tunasema kwamba sisi tumezaliwa hakuna kitu ambacho tunakijua. Kwa hiyo vitu vya kukufanya wewe mwenyewe uweze kuendesha, cha kwanza ni kujiamini. Alafu na cha pili, kwa sababu tumefundishwa pia, bado humu penyewe niko na msimamizi wangu wa kazi. Kwa hiyo wote hao bado wanaendelea kutoa maelekezo kadhaa juu yangu, wananielekeza. Kama mfano labda hii ndo nayotumia kwa ajili ya braking na kuvuta speed. Alafu na kuna nyingine ambayo tuseme kama hii screen nayo inanionyesha baadhi ya components ambazo zinazotumika hapa. Mfano pia ninaweza kuwa ninaangalia upepo wangu katika reservoir kwamba umekamilika huko hapo. Naangalia na percentage ya hii throttle yangu, naangalia na status ya hiyo pantograph. Huku pia inaweza kuwa ninaona kuna speed hapo, na kuna vitu vingine hapa vya honi, vya braking ya kwa ajili ya kusimama. Kwanza ni cab nzuri ukiwa humu katika cab, ni kwamba imetulia, ni tofauti na muundo wa zile nyingine, na labda kwa upande mwingine ni track yake imetulia. Sasa sio kwamba labda ina makelele kama unavyoona hapa, tunaweza kusikilizana vizuri, lakini tofauti na zile nyingine, umekaa hapa huko kule, kelele kwa ajili ya ile engine. Sasa mtu mnakuwa hata hamsikilizani vizuri. Nachoahidi ni kuhakikisha tu kwamba kazi zetu sisi tutafanya kwa uaminifu zaidi, na hapa tunaendelea kupokea mafunzo. Kwa hiyo tuna imani tutakuwa katika hali nzuri zaidi na tutafanya kazi katika usalama mkubwa. Maana hivi vyombo vinahitaji kitu cha kwanza usalama.
Pengine utakuwa unajiuliza ya kwamba ni kwa nini hasa majaribio haya yanafanyika. Huyu hapa ni mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC, Masanja Kungu Kadogosa.
Kwa sasa hivi mtaona kwamba kuna kitu kwanza, of course wanaoleta kichwa kwa sababu ni kichwa kipya, kuna testing ya kichwa chenyewe. Yaani kabla hawajatupa kile kichwa lazima kifanyie test. Wakifanyia test kwao kwa maana ya reli yao, na ujue reli sio zinafanana. Sio huyu jamaa anapiga piga maneno sana. Reli ya kule unaweza kuwa gradient yake pengine ruhusu kwenda mpaka kilomita 300 na, lakini reli yetu gradient yetu 1.6. Kwa ni lazima afanye testing kwanza hapa kujihakikishia kile kichwa kinaenda kilomita 160 kwa saa.
Mtazamaji wa Reli na Matukio, Novemba 15 mwaka huu, kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu ilifanya mkutano na waandishi wa habari Ikulu jijini Dar es Salaam juu ya ziara za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan nchini Morocco na Saudi Arabia, ambapo akiwa nchini Morocco, Dr. Samia alishiriki jukwaa la uwekezaji barani Afrika na kunadi miradi ya miundombinu ukiwemo mradi wa ujenzi wa reli ya Mtwara mpaka Mbamba Bay kwa lengo la kupata ufadhili. Akifungua mkutano huo wa waandishi wa habari Ikulu ya Magogoni jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Bi Zuhra Yunus ameeleza kuwa mradi huo unaojumuisha matawi ya Liganga na Mchuchuma unalenga kuufungua ukanda wa kusini mwa Tanzania na kuziunganisha nchi jirani.
Huo mradi ambao nimeusema sasa hivi una lengo la kufungua ukanda wa kusini wenye madini mbalimbali ambayo ni makaa ya mawe kutoka Mchuchuma, chuma cha Liganga na saruji. Na pia mradi huu unaenda sambamba na uimarishaji wa bandari ya Mtwara, ujenzi wa kongani za viwanda na tanuru ya kuchenjua madini, yani smelter kwa Kiingereza. Mradi huu pia ni miongoni mwa miradi ya reli ya vipaumbele inayotekelezwa nchini na ni kati ya miradi ya ukanda wote wa kusini, yani Mtwara Development Corridor, inayolenga kujenga miundombinu ya kuunganisha nchi za ukanda wa kusini mwa Afrika ambayo ni Tanzania, Malawi, Msumbiji na Zambia. Pamoja na manufaa hayo mengi, mradi huu utachagiza uchumi wa kusini na kutoa ajira vile vile kwa Tanzania wanaoishi nchi zinazozunguka.
Viongozi mbalimbali walioambatana na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika ziara hizo ni sehemu ya waliohudhuria mkutano huu wa waandishi wa habari.
Kutoka shirika la reli Tanzania ni mkurugenzi mkuu ndugu Masanja Kungu Kadogosa anayeeleza kuwa mradi wa ujenzi wa reli ya Mtwara hadi Mbamba Bay ni zao la makubaliano ya mwaka 2004 kati ya marais wa nchi za Tanzania, Msumbiji, Malawi na Zambia.
Hii sio reli ya Tanzania tu, ni reli ya regional, ni reli ambayo inaunganisha nchi. Na katika makubaliano yale ilikuwa ni package. Usisema kwa nini imechelewa, ni package. Sasa ni vizuri sana kuelewa historia. Package hiyo ilikuwa ina include, of course, daraja nafikiri la Umoja lilikuwa limeshaanza kujengwa wakati huo, walishajengwa. Kuunganisha Mozambiki na Tanzania kulikuwa na daraja la Umoja, kulikuwa na ujenzi wa barabara ambayo haikuwepo ya kutoka Mtwara kuja Mbamba Bay. Kulikuwa na ujenzi wa bandari ndani ya Ziwa Nyasa. Bahati nzuri ni mkurugenzi wa bandari, kwa hiyo niko aware kwa bodi ya mkurugenzi wa bandari. Ujenzi wa zile ni watu wa, kama kuna watu wa Mbeya hapa, ujenzi wa bandari zile. Kulikuwa na ununuzi wa meli ambao unajua kuna meli mbili sasa hivi ambazo zina uwezo wa kubeba zaidi ya tani 2000 ambazo zingine zimekuwa launched ndani ya miaka mitatu iliyopita. Kulikuwa na upanuzi wa bandari ya Mtwara ambao mnajua kuna uwekezaji zaidi ya dola milioni 65 kwa maana ya upanuzi wa bandari yenyewe, lakini vile kulikuwa na kununua equipments ambao umetumia zaidi ya dola ya bilioni 55. Kwa hiyo it's a total package. Then kuna ujenzi wa bandari, I mean, upanuzi wa bandari, lakini kuna ujenzi wa reli yenyewe, lakini kuna vitu vingine. Nafikiri mlisikia mkurugenzi alikuwa anazungumzia kuna ku value added, kujenga smelter na corridor kwa ujumla.
Akijibu swali la kwa nini mradi wa ujenzi wa reli hiyo umechukua muda mrefu kiasi cha miaka 19 kabla ya kuanza utekelezaji wake, Kadogosa amesema kuwa ziara ya nchini Morocco imetoa mwanga wa kuanza kwa utekelezaji wa reli hiyo itakayogusa eneo lenye machimbo ya tani milioni 32 za simenti, tani milioni 24.5 za madini ya graphite na tani milioni 350 za chuma na makaa ya mawe.
Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba project hizi kubwa sio kama ujenzi wa barabara kwamba mnaweza mkadecide mwaka huu mkaweka kwenye budget, mwaka kesho mkaanza kujenga. Project kubwa zinachukua muda mrefu. Unapozungumzia bilioni 4 5.6 ni pesa nyingi sana, na kuna process kubwa ambayo inafanyika pale, na ujue kwamba sio vitu vyote mnaweza mkifanya kwa mkupuo, lazima kuwepo na phases kwamba mnaanza hivi, mnaanza hivi. Na ndio tumekuwa tukifanya hivyo hata kwenye ujenzi wetu wa Central Corridor. Lakini kitu cha msingi, narudia tena, for the first time kwa mimi kukaa katika reli miaka 8 sasa, naona mkuu wa nchi mwenyewe anaenda kutafuta pesa kwa ajili ya ujenzi wa reli ya kusini. Nafikiri that's a take home, na watu wa kusini naamini kwamba wangetaka kusikia haya ambayo Mheshimiwa Rais amefanya.
Mtazamaji, tuelekee sasa kanda ya Ziwa. Kipande cha tano cha awamu ya kwanza ya ujenzi wa reli ya kisasa, kipande cha kutoka Mwanza mpaka Isaka chenye urefu wa kilomita 341 ambapo kazi inaendelea. Ni ziara ya waziri wa uchukuzi Profesa Makame Mbarawa akianzia jijini Mwanza katika ujenzi wa stesheni ya abiria ya Mwanza na baadaye ujenzi wa daraja la kilomita 1.4 katikati ya jiji hilo la miamba.
Hapa ni station kubwa ambayo itakuwa na ukubwa wa square mita 13,000. Sehemu ya chini itakuwa ni kwa ajili ya reli ya kisasa, alafu sehemu ya juu kwa ajili ya hii reli ya zamani. Kwa sasa hivi ujenzi unaoendelea ni kazi ya ujenzi wa msingi, ambapo kuna changamoto zilitokea kwamba udongo wa hapa unabadilika mita hadi mita. Kwa hiyo inabidi sasa mkandarasi na mhandisi mshauri kufuatilia, na kama kuna badiliko lolote wanapitia tena ile design, alafu wanaendelea.
Ujenzi wa daraja hili refu ambalo baadhi ya nguzo zake zimekwisha kamilika kama zinavyoonekana ni kwa ajili ya kuepusha mwingiliano wa reli hii ya kisasa na miundombinu mingine kama vile barabara na reli ya zamani. Daraja kama hili pia linashuhudiwa jijini Dar es Salaam. Ujenzi wa madaraja kama haya katika mradi huu wa ujenzi wa reli ya kisasa unalenga zaidi miji mikubwa na hasa pale ambapo reli inaingia Katikati ya mji.
Tulipokuwa tunaanza tulikuwa tunaanza msingi na kwa ujumla tulikuwa tuna paili 244 ambao mpaka sasa hivi tumemaliza paili 217, sasa na asilimia 89 zimekamilika. Baada ya kumaliza ujenzi wa paili na ukiwa mwingine unaendelea, tukaanza kutengeneza pile cap kwa ajili ya kuzishikia zile pile zetu, ambao kila pile cap moja paili 4. Inakuwa na paili 4 chini. Zote ziko 244 ni msingi. Alafu tunakuja tuna pile cap ambazo zilikuwa zinaendelea kujenga. Jumla ziko 200, ziko 61, ambao 59 zinabeba nguzo, 2 zinabeba abutment, ule mpokeo wa reli na mwishoni kule kwa reli. Ambao mpaka sasa hivi tumemaliza 42, ni sawa na asilimia 69. Tumeanza kujenga pile cap, tukatoa matoleo kwa ajili ya kuanza kujenga hizi unavyoziona pile ambazo zimesimama juu, ambao tuna jumla ya pile 59. Tumeshakamilisha pile 40 ambayo ni sawa na asilimia 68, ambao tumeshafika nusu sasa. Wakati tunaendelea kutengeneza pile nyingine, pia tunaendelea kupata hatua nyingine ya kutengeneza pier heads. Tumeshatengeneza pier head ambayo kwa jumla itakuwa 35, mpaka sasa hivi tumeshamaliza pier head 15, sasa na asilimia 43. Yes.
Mtazamaji, katika kipande hiki cha tano cha ujenzi wa reli ya kisasa, kazi za msingi kwa kiasi kikubwa zimekamilika kiasi cha kuruhusu kazi zinazofuata kama vile utandikaji wa reli. Akiwa katika eneo ambalo kazi za utandikaji wa reli na usimikaji wa nguzo za umeme zinaendelea, Profesa Makame Mbarawa anaeleza kuridhishwa na maendeleo ya ujenzi na mpango kazi wa mkandarasi, ikizingatiwa kuwa kazi muhimu ya ujenzi wa tuta imekamilika kwa kiasi kikubwa.
Nimetembelea mradi lakini nimeridhika sana na progress ya mradi. Kwa sababu moja, mkandarasi huyu amejipanga. Sasa hivi unategemea kwa kwenda kwenye miradi mingi wakati huu wa mvua, unategemea mkandarasi amelala. Lakini hapa nusu saa kulikuwa na mvua, lakini mkandarasi yupo. Na ndio hivi makandarasi wanavyotakiwa wafanye kazi. Unagawa kazi zako kutokana na season tofauti tofauti. Wakati wa jua kali unajenga tuta. Wakati wa mvua unafanya kazi za kuweka umeme, za kuweka mataruma, za kuweka reli. Mkandarasi huyu amejipanga. Nafikiri ana plani nzuri ya kufanya kazi na nampongeza sana. Sisi kama serikali na sisi tutahakikisha kwamba tunafanya kila tunaloweza. Mkandarasi huyu akiweka certificate kwenye meza tunamlipa. Na tunaendelea vizuri, na nyinyi mmekuwa mashahidi, kazi inaenda vizuri. Amesema mtaalamu wetu, kazi ya tuta ambayo ni kazi ambayo ina changamoto kubwa sana, mkandarasi amefikia zaidi ya 80%. Kazi zilizobaki hizi hazina changamoto kubwa kwa sababu nguzo zikiweko unachomeka, unachomeka. Kwa hivyo tunaamini kama inavyosema kama 2024, 2024 mkandarasi huyu ataweza kutukabidhi njia hii ya reli au mradi huu ambao una spidi ya kilomita 160 kwa reli za abiria na 120 kwa reli za mizigo.
Mtazamaji, mwenyeji katika ziara hii ni Bwana Focus Makoye Sahani akimwakilisha mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania. Anaeleza kuwa mpaka sasa kazi inakwenda vizuri, shirika likisimamia kazi kwa mujibu wa viwango vinavyotakiwa.
Kama mlivyoelekezwa na mlivyoelezwa na meneja wa mradi, lakini pia hata Mheshimiwa Waziri ameeleza hivyo, mradi umefikia asilimia 44.25 katika kipande hiki cha tano, na ni kipande mojawapo ambacho kinapita katika mikoa almost minne ukilinganisha na vipande vingine. Sisi kama wanareli TRC ni wasikivu na tumekuja kupata maelekezo ya Mheshimiwa Waziri. Najua waziri amekuja amekagua, ameona kama kuna sehemu ambazo tunahitaji maelekezo yake. Sisi kama management ya TRC tumekuja kuchukua maelekezo ya Mheshimiwa Waziri, lakini kama mlivyoona mradi unaendelea vizuri. S-work ni almost asilimia 80 ambayo ni ya tuta, lakini na section zingine kama za umeme hivi mmeshaona wameanza kuweka pause kwa ajili ya umeme.
Mtazamaji, kama unavyofahamu, ulinzi na usalama ni kati ya mambo muhimu katika utekelezaji wa mradi mkubwa kama huu. Mkuu wa mkoa wa Shinyanga, moja ya mikoa ambayo inapitiwa na mradi huu wa kimkakati, Christina Mndeme, anaeleza namna ambavyo wananchi wamekuwa sehemu muhimu katika kushiriki kuwezesha mazingira rafiki ya utekelezaji wa mradi.
Mheshimiwa Waziri Pia nitumie fursa hii kuwashukuru wananchi ambao wanaishi kando kando ya mradi huu. Wamekuwa wakitoa ushirikiano. Hapo awali tulikuwa na changamoto ya wizi wa vifaa. Walikuwa wanaiba wakati mwingine mafuta, vifaa ambavyo vinasaidia ujenzi, lakini kwa kushirikiana wananchi na jeshi la polisi tumeweza kudhibiti wizi uliokuwa ukitokea katika maeneo ambayo yanapita mradi huu. Sasa hivi tuliendelea kutoa na kutoa elimu kwa wananchi kwamba mradi huu ni kwa manufaa yetu sisi sote, na hela inayotumika hapa ni ya Watanzania wote, na dhamira ya Mheshimiwa Rais ni kuboresha sekta ya usafiri na usafirishaji. Kwa hiyo tuache, wamekuwa wakitoa taarifa kwa wale ambao walikuwa wanajihusisha na vitu vya kihalifu. Sasa hivi uhalifu umepungua kwa kiasi kikubwa sana katika utekelezaji wa mradi huu.
Mhandisi Christopher Kalisti ni meneja mradi wa kipande hiki cha tano cha awamu hii ya kwanza. Anasema kuwa kazi kubwa imekwisha fanyika na kuwa licha ya changamoto za hali ya hewa ikiwemo mvua zinazoendelea kunyesha, kazi inaendelea.
Kazi kubwa ambayo ni kazi ya msingi ni kazi ya ujenzi wa tuta, ambayo hiyo tumeshafikia 80%. Kwa hiyo ina maana mifumo mingine ambayo inafuata juu ya tuta inaendelea vizuri. Kama mnavyoona hapa tulipo, tuta hapa limeshakamilika na kazi zinazoendelea ni kazi ya utandikaji wa reli, ambapo napo tayari tumeshafanya kilomita 24, na kuna kazi inaendelea nyingine ya kusimika nguzo kwa ajili ya kuja kujenga mifumo ya umeme, nayo inaendelea vizuri. Na vile vile kuna kazi nyingine ambazo nazo tumeshazianza za kupanda majani kwa ajili ya kulinda tuta, kwa sababu tuta limeshakamilika, tunaita protection, nazo zinaendelea. Kwa hiyo pamoja na hizo changamoto za hali ya hewa, lakini bado mkandarasi anatoa ushirikiano mzuri na kazi inaendelea vizuri.
Mtazamaji, pamoja na maeneo mengine katika kipande hiki cha tano, Profesa Makame Mbarawa amekagua pia maendeleo ya kituo kikubwa cha mizigo na upangaji wa treni za mizigo Fela wilayani Misungwi, eneo ambalo linabeba taswira ya miongoni mwa faida za reli hii ya kisasa katika kurahisisha usafirishaji bidhaa mbalimbali kati ya bandari ya Dar es Salaam na eneo la kanda ya Ziwa na nchi jirani. Na mtazamaji wa Reli na Matukio, kutokea Mwanza mpaka Isaka, kipande chenye jumla ya kilomita 341, tumerejea tena hapa Pugu, Dar es Salaam, kilomita 20, ambapo awali ulitazama majaribio ambayo yanaendelea hapa ya kichwa hiki cha treni cha kisasa kinachotumia umeme. Lakini pia leo hii katika Reli na Matukio ulipata nafasi ya kuangazia mkutano wa waandishi wa habari ambao ulipata kufanyika Ikulu ya Magogoni jijini Dar es Salaam, ukiangazia ziara mbili za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan nchini Saudi Arabia, lakini pia Morocco. Kubwa huko Morocco ni pamoja na mradi wa ujenzi wa reli ya Mtwara mpaka Mbamba Bay. Umesikia viongozi mbalimbali hapa wakiwemo mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC wakieleza pale ambapo tumefikia mpaka sasa kuelekea utekelezaji wa mradi huo. Kutoka kilomita 20 hapa Dar es Salaam, stesheni ya SGR ya abiria Pugu, moja kati ya stesheni nne za kati kipande hiki cha Dar es Salaam mpaka Morogoro. Jina langu ni Hemed Mohamed, piga picha ni Agustino Bulegea. Reli na Matukio haina la ziada kwa leo hii. Asante na kwa heri kwa sasa. Karibu tena wakati mwingine.